Naam, hujambo tena mtazamaji, karibu na shukran kwa kuchagua taarifa zetu za Darubini Wikendi jioni hii ya leo. Mimi ni Kamchemenza wa ishara ni Anu Wangechi. Karibu twende nalo hadi tamati. Moja kwa moja ni kwamba mzozo kati ya marubani wa shirika la ndege la Kenya wanaogoma na mwajiri wao unaendelea baada ya mashauriano ya leo kugonga mwamba. Afisa mkuu mtendaji wa shirika la ndege la Kenya Allan Kilavuka amesema matakwa yaliyowasilishwa leo na marubani hao ni tofauti na yale waliowasilisha awali. Kilavuka amethibitisha marubani 33 ambao hawakufika kazini leo watachukuliwa hatua za kinidhamu ikiwa ni pamoja na kufutwa kazi. Shirika hilo la ndege lilikuwa limewapa marubani hao muda wa hadi leo saa 4:30 warejee kazini. Wakati huo huo, chama cha wafanyikazi wa shughuli za safari za ndege wamesitisha mgomo wao kikisema haukustahili.
Kufikia sasa wasafiri 12,000 waliokuwa wamelipa nauli za kusafiri kwa ndege za shirika la ndege la Kenya Airways wameathiriwa na mgomo wa marubani ulioingia siku ya pili leo.
Today we were supposed to go to Mauritius for our honeymoon, but that's going to be canceled. So yeah, it's all good. We'll be fine.
Was today very early in the morning to London, and it was cancelled. And there was no any communication. We went through the website and we saw that the trip has been cancelled.
Hali hii huenda ikaendelea. Afisa mkuu mtendaji wa shirika la ndege la Kenya Airways Allan Kilavuka amesema mashauriano yaliyoanzishwa na Wizara ya Leba kati ya pande hizo mbili yamegonga mwamba.
We have two demands. They should return to work because what they are currently doing is unlawful. That is our one demand. Secondly, they should stick to negotiating within their CBA. Those are the only two demands we have, and it's open, which tells you we are open to discuss anything else. Anything else that they are putting that is outside their mandate is what we want them to expunge.
Tangu jana usiku wa manane, safari ya 56 za ndege zimefutiliwa mbali na kuathiri abiria na usafirishaji wa mizigo. Wasafiri kadhaa wamelipiwa nauli katika mashirika mengine ya ndege kupitia kwa wasimamizi wa shirika hilo, huku wengine wakilipiwa hoteli mbalimbali jijini Nairobi. Kilavuka alipuzilia mbali madai ya chama cha marubani wa shirika la ndege la Kenya Airways kwamba shirika hilo limekataa kushauriana nao,
We are still open to talks, meaningful talks, but the most important thing is that these talks need to be held under the condition that they return to work.
huku wakisisitiza kwamba mgomo huo si halali. Wasimamizi wa shirika hilo la ndege walisema watashauriana tu na marubani hao wakikubali kurejea kazini. Hatima ya marubani 33 ambao hawakufika kazini leo haijulikani.
So unfortunately, because of their hard stance, because they have given us their original proposals without any meaningful concessions, we therefore have a stalemate. And it leaves us no alternative but to continue with the disciplinary process that we have already initiated.
Licha ya mgomo huo, ndege za shirika hilo zimekuwa zikihudumu kwenye Mombasa, Entebbe, Uganda na Lusaka, Zambia.
It's our pilots. It's Kenya Airways pilots who are flying. So far we have...
Are they unionizable? That's the question.
They are KALPA members. Most of them are KALPA members, apart from maybe one or two. So most of them are KALPA members who are flying.
Hii ni licha ya chama cha marubani kwenye taarifa kusema hakuna wanachama wake wowote wameenda kazini na marubani walio kazini ni wale walio katika vyeo vya wasimamizi.